Msanii Rutyfiya Abubakary maarufu kama Amber Rutty na mpenzi wake Said Bakary wamekosa tena dhamana kwa mara ya tatu mfululizo katika kesi inayowakabili ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mbali na Amber Rutty na Said Bakary, mshtakiwa mwingine ni James Charles maarufu kama James Delicious ambaye yeye yupo nje kwa dhamana. Mshtakiwa Amber Rutty amemweleza Hakimu Mkazi Mkuu Augustine Rwezire kuwa mdhamini wake mmoja amefika mahakamani hapo lakini mwingine bado hajafika. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Rwezire amemwambia Amber Rutty kwamba dhamana ipo wazi na shughuli za mahakama zinaisha saa 9 alasiri na wadhamini wake wakifika basi atadhaminiwa, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 10, 2018. Katika kesi hiyo kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linamkabili Amber Rutty ambapo anadaiwa amelitenda kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 ambapo alimruhusu Said Bakary kumuingilia kinyume na maumbile, kosa ambalo alilikana alipoulizwa mahakamani hapo. Pia kosa jingine la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linamkabili mshtakiwa wa pili Said Bakary ambapo anadaiwa kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 jijini Dar es Salaam alifanya mapenzi na Amber Rutty kinyume na maumbile. Kosa la tatu la kuchapisha video ama picha za ngono linamkabili mshtakiwa James Delicious ama James Charles ambapo anadaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 alisambaza video za ngono kupitia magrupu ya WhatsApp. Kosa jingine la nne ni kusababisha kusambaa kwa picha za ngono ambapo linamkabili mshtakiwa Amber Rutty na Said Abubakary ambapo anadaiwa Oktoba 25, 2018 walisababisha kusambaza picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp. Katika kesi hiyo, ili Amber Rutty na mpenzi wake waweze kudhaminiwa, wanatakiwa kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili ambao kila mtu atasaini bondi ya shilingi milioni 15. Pia wadhamini hao wawe na vitambulisho vya taifa pamoja na kuwasilisha hati za kusafiria za washtakiwa hao pamoja na kutoruhusiwa kutoka nje ya Dar es Salaam bila ruksa ya mahakama.